Tunafika pale Mwenge petrol station. Defender ya polisi huku, defender ya polisi huku, watu wapo. Mwezi! Wewe, tifu lililokuwepo hapo. Watu walikuja na mawe na miti. Mawe yakaja kwa pembeni, kwa mbali nikamuona mdogo wake na Tony naye yupo, ndio gari yenyewe, majambazi ndio wale. Na mimi ndio naendesha yani. Hey, miaka mingi iliyopita, sema kama miaka 20 iliyopita, alikuwepo kijana mmoja hapa, mimi kwenye shughuli za kupigania washirika wangu. Unajua mimi nimepita mambo mengi sana. Nikikuhadithia yote ambayo nimepita, ulimwengu hauwezi kutosha kwa vitabu ambavyo vingeandikwa. Kwenye ile shughuli ya naona mshirika wangu anaonewa, nimpiganie. Miaka kama 20 iliyopita, alikuwepo kijana mmoja anaitwa Tony na kijana wetu anaitwa David Minga. Huyo David Minga alifiwa na baba yake. Baba yake akafariki, alikuwa anafanya kazi leli, akafariki. Bahati nzuri mama yake na David Minga yuko hapa mpaka leo, bado ni mshirika wangu. Naongea kitu cha mtu ambaye bado ni mshirika wangu mpaka leo. Unaelewa? Mpigie Bwana makofi. Mama David kama upo, hebu punga mkono kama upo leo. Mama David ni mtu mwema, anampenda Yesu. Anakaa kule chini. Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa huyu kijana anasoma form 2, baba yake amefariki, akaja hapa kanisani, babangu amefariki. Nikasema basi huyu kijana anatakiwa asome shule, msaidieni angalau apate kazi ya ulinzi. Akawa analinda hapa, namkumbuka. Linda hapa, Mungu akatusaidia, tukamsomesha form 5, form 6, akaenda chuo, akawa na kampuni yake ya kuclear mizigo. Kijana mzuri. Sasa baba yake alipofariki, ikabidi sasa alipwe fedha kidogo. Huyu kijana akawaza kwamba hii fedha niliyolipwa ninunue angalau gari niwe nafanya biashara. Sasa kanisani hapa kulikuwa na kijana anaitwa Tony. Hebu sema Tony. Wale wajanja wajanja, humu wamo watu wajanja wajanja humu. Anakuambia mimi nafahamiana na baba, nataka kukusaidia, usikubali. Hata kama mmekaa naye pembeni, muulize wewe ministry gani? Usifikiri wote walio hapa wameokoka. Nakupa tahadhari. Bahati mbaya msikitini lazima usilimu ili uingie. Kanisani unaingia bila kufanya nini? Bila kufanya nini? Bila, yani hapa hakuna kutawadha. Unaingia tu, hakuna udhu. Unaingia tu hapa. Lakini msikitini, kwa hiyo unakuta humu kuna sharks. Kuna watu hapo umekaa naye hapo, hapa anakuambia mimi ni mtumishi hapa, usikubali. Anakuambia mimi ni mtumishi hapa, dada usiwe na wasiwasi, baada ya ibada hapa haleluya, tuonane Coco Beach, nimepata kazi, nataka kupewa kazi, usikubali. Muulize wewe ministry gani? Unaelewa eh? Mwambie kazi yako ni ipi, kitambulisho chako, yani fuatilia. Akikwambia tu, ukimuuliza ministry gani, anakuambia Mongolia ministry, unajua tayari. Au Kahama ministry, unajua tayari. Kuna issue hapo. Kwa hiyo usikubaliane na mtu, tuko maelfu ya watu hapa. Tuko maelfu ya watu. Kuna mwingine yuko tu pale kule juu, hasa kule juu kule. Hasa kule juu kule. Usimwone tu amekaa pale akwambia mimi ni mtumishi wa hapa. Sisi hapa hatuna watumishi. Sisi hapa tuna potential shepherd, tuna shepherd on training, tuna shepherd, tuna MP, tuna AP na RP. Watumishi hatuna. Hakuna hata mmoja mtumishi hapa. Mimi wanacheka wakati mwingine natumiwa, umepigiwa simu na mtu, Baba Gwajima, mimi ni mtumishi wako. Mtumishi wangu? Anambia, wewe ni mtumishi wangu. Utukufu. Eti mkubwa sana, Eti utukufu mkubwa sana. Najua tayari hapa kuna kitu. Sasa sikilize kidogo. Sasa nakuonyesha michoro ya uovu inavyochorwa. Sasa yule kijana akanunua gari. Alipopata fedha sasa, kwa sababu tulikuwa wachache, kijana Tony akamwambia, bwana, nasikia umepata hela. Akasema mimi na connection kule Japani, nitakuagizia gari. Kwa hiyo humu ndani bila sisi kujua, yule kijana akampa hela yule bwana zote. Yule jamaa akaagiza gari. Sikiza vizuri. Alipoagiza gari, akaziagiza gari kwa majina yake. Kwa hiyo gari zikaingia nchini mbili kwa majina yake.
Tony. Zilipoingia zile gari, kumbuka Tony tunasali naye hapa na mke wake Tony tunasali naye hapa na David tunasali naye hapa. Lakini mimi sijui kinachoendelea kwa sababu huwezi kujua. Ndio maana kila unapotaka kumchukua mtu kanisani umsaidie, tafuta mtu anayemjua akuandikie recommendation. Likibuma ili uwe na mtu akukutetea. Mchungaji, yule shepherd ameniibia, nilimtoa hapo kanisani. Tulikuandikia recommendation. Lazima ujue kabisa kwamba lazima niandikiwe recommendation. Yaani lazima namfahamu mtu huyu, mnamfahamu jamani, umuone mpaka MP wake, ministry yake, na kwambie mtu kwamba namjua. Na ndio uondoke naye sasa. Mkiondoana tu hivi hivi itakuwa matatizo. Kumbuka ni michoro ya uovu somo langu. Sasa akaingiza hizo gari kwa majina yake. Gari zikaingia nchini, tunasali hapa, na wakati ule miaka 20, 25, nafikiri 25 hivi imepita. Gari ni kitu kikubwa. Kikubwa sana. Hapa kanisani hakukuwepo na mtu mwenye gari. Haipo bajaji. Sasa huyu kijana siku moja ibada imeisha, pale nje nasikia kukuru kukuru, wanapiga na nini? Wanasema kwamba kale ka kijana ka Devi na Tony zimepangwa pale nje. Zimepangwa nini? Ngumi. Kumbe ilitokea kwamba yule mke wake na Tony amekuja hapa na gari ambaye ndio ya huyo kijana sasa. Kijana akamwambia, gari hii mbona ni ya kwangu, umeanza kuendesha tena? Kijana akaingia kwenye gari akaing'ang'ania akasema stoki mpaka mniue. Gari hii ni ya kwangu, mmeleta sasa hivi miezi miwili mitatu hamnipi. Kumbe yule bwana alishaita kwa majina yake. Basi yule kijana nikaenda pale nje, jamani nini? Sema sasa nikaelezewa kisa kwa bwana, nikamuuliza yule bwana ni kweli? Akasema ni kweli, ni gari ya huyu, lakini hatakiwi anifanyie fujo, anatakiwa asubiri nimkabidhi. Ni kweli nilimwagizia mimi, lakini anisubiri nimkabidhi, sio hapa kanisani. Kijana anasema bwana mimi sitoki kwenye gari hii kwa sababu si ni ya kwangu, sitoki. Ila kijana hana pa kupaki gari. Hana hata, anakaa tu pale makibangu pale. Hata gari pa kuipaki, hata kuendesha hajui. Na nielewa eh? Sasa nakueleza michoro. Yaani mchoro na huo mchoro ule unauona ule unakwenda kuishia mtu auawe mahali. Yaani huo mchoro unaouona ule ni mchoro, lakini mwisho wake umechorwa mtu auawe mahali. Ila unaanza kama issue tu, kama jambo la kawaida. Kuna mambo kila uovu unaouona unatengenezwa. So nasikia watu wanasema njoo nikupe mchoro bwana. Mbona unahangaikaga, njoo nikupe mchoro wa kukutoa. Unajua wanauliza kwamba hii benki imevunjwaje saa mbili usiku? Kwani kuna mtu alichora mchoro wa ndani. Sasa baadaye sasa basi bwana mimi naiacha gari, namwachia huyu kijana gari. Huyu kijana namwachia gari. Ila sasa bwana ungesubiri mimi nikakukabidhi bwana, umeniadhirisha kanisani. Kanisani wote wamejua sasa mimi kumbe gari sio ya kwangu. Maana huyu jamaa alikuwa anakuja na gari hii na ile, kumbe zote za yule kijana. We makini na mtu anayekuambia hii ni gari yangu na ukachumbiwa kwa sababu ya hiyo gari. Anaweza kuwa ni deiwaka au ni Uber. Sasa basi kijana yule Tony akamwachia, basi chukua, lakini umeniaibisha na nini na nini. Hasa yule kijana hajui kuendesha wala nini. Akaniomba, baba, sasa mimi hata kuendesha sijui chochote. Sasa gari hata pakupaki nakaa kule Kibangu chumba kimoja, nitafanyaje? Nikamwambia bwana, hii gari itaweza kuibiwa. Sasa wacha tukuendeshee tukaipaki nyumbani. Nikamchukua huyu marafiale, huyu Frenki Mapanki huyu Mapanki huyu. Alikuwa ameokoka tu, Frenki Mapanki aliokoka amelewa. Hata mtu amelewa anaweza kuokoka, kumbe inawezekana. Amelewa. Akaja hapa saa 5 usiku kwenye mkesha, mtu amelewa ndindi, anatega kichwa kwamba niwekeeni mkono nipate nguvu za Mungu. Umelewa eh? Kampokea Yesu. Mpaka leo tunaye. Na watoto wake tunaye, binti yake yule hapa simama wewe. Binti yule alikuwa hata hajazaliwa huyo binti. Huyu binti alikuwa hajazaliwa. Huyu binti alizaliwa hapa, akawa anakuja hapa asubuhi kadogo. Mimi nafurahi, nachunga wazee, nachunga wazazi mpaka wachukue.
Huyu unajua amezaliwa Gide pale. Kuna watu wanasema mpaka nyumba aliyozaliwa Gide pale. Karibu na kwa Mama Marieta pale. Mama Marieta naye yuko hapa. Sasa nikamwambia Frank nisindikize. Mwakisale akanisindikiza, tuna gari ile. Tulipokuwa tunaondoka sasa tunakwenda, kumbe huyu bwana ametoka hapa akaenda kutoa taarifa polisi. Kuna majambazi yamenikuta mahali yameninyang'anya gari. Ametoa taarifa ile rasmi kabisa, akaenda kituo cha polisi, nilikuwa mahala fulani, majambazi yamenikaba, yameninyang'anya gari. Gari namba ngapi? Gari namba fulani. Jina nani? Tony Kabeta. Jina lake kumbe kweli. Sasa sisi hapo tulikuwa hatujui kwamba majina ni ya huyu kijana, hajasema. Mimi sasa namsaidia mshirika wangu sasa, ili sasa nikamsaidia nikampaki gari. Hey. Unaelewa sasa mchoro kwamba mimi sasa nifanye nini? Nife. Sasa basi mimi sina hili wala lile, ibada imeisha, basi twende nyumbani tukaiache hiyo gari basi, na kijana mwenyewe tuko naye. Ukaione gari inapopakiwa. Basi imeisha ibada, tunaondoka kwenda Mwenge. Tunafika pale Mwenge petrol station. Defender ya polisi huku, defender ya polisi huku, watu wapo. Mwezi! Wewe, tifu lililokuwepo hapo. Watu walikuja na mawe na miti. Mawe yakaja kwa pembeni, kwa mbali nikamuona mdogo wake na Tony naye yupo, ndio gari yenyewe, majambazi ndio wale. Na mimi ndio naendesha yani. Hey, unaona mchoro unavyoanza? Umeanzia mchoro kwenye nini? Kwenye mtu kufa. Amefariki baba yake Devi, gari limeagizwa kutoka nani? Kutoka Japani, limekuja, wamezulumiana mpaka jioni hiyo kuzimu, anasema mchoro umekamilika. Leo Pastor Gwajima sasa anaondoka, mchoro umekamilika. Mungu tunayemtumikia ana uwezo wa kutegua michoro. Sasa bwana, niliona mawe yanakuja pu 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 pu. Sasa na polisi nakuja sasa na bunduki. Kilichonijia mimi hapo Mwenge, huyo Frank Marafiale alikuwepo. Alikuwa ndani ya gari. Nikapiga kona kuelekea njia ya Coca-Cola. Gari za polisi nakimbiza, hey! Piga kona kuelekea Coca-Cola, nikaenda kuingia ile barabara ya Kawe. Nikaenda kuingia pale Kawe kituo cha polisi, nikapaki gari. Nilipopaki gari kituo cha polisi, nikatoka ndani ya gari. Of course niliwaacha walikuwa nakimbiza, nikatoka ndani ya gari. Nikaenda kumuelezea yule mkuu wa kituo tayari. Mimi ni fulani fulani, lakini gari hii ya huyu mtu kuna watu wametukimbiza kule nyuma, lakini wanaita wezi. Sijajui imekuwaje na hivi na hivi. Anasema sikiza kwenye radio call sasa hivi, kwenye radio call hapa inatangazwa kuna majambazi sugu wameiba gari namba fulani fulani, wameelekea Kawe nini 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 nini. Hey, anasikia sikia tangazo hili. Anasema yani hapa hebu kaa toka nje ukae pale pembeni. Natoka nje nakaa pale pembeni, zinaingia defender, wanakoki bunduki, yuko wapi? Yuko wapi? Wanauliza, anauliza nini? Jambazi hii gari, wameona gari aliyepaki hapa ni jambazi, jambazi yuko wapi? Ilikuwa ni kama jana yake Imrani Kombe ameuawa, alikuwa mkurugenzi wa usalama. Alafu yule sasa mkuu wa kituo, sikumbuki hata jina lake, alikuwa na akili sana. Akasema tulie, anasema hapana, tuonyeshe, tuonyeshe kwanza. Na mimi nimekaa tu mahali. Wale mabwana anasema tulieni kwanza. Hapana, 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 tulieni kwanza. Watu wameshaweka risasi kwenye chemba. Wapige jambazi. Anawashauri kwamba kaeni kwanza, tulieni kwanza. Wanasema hapana, hapana. Akaanza kueleza, bwana hakuna jambazi hapa. Mtu mwenyewe ni mchungaji. Kaelezea mchungaji fulani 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 fulani. Jamaa akapiga pumzi. I say, yule jamaa ana bahati. Yule jamaa anafanya nini? Yule ana bahati. Yaani leo. Ina maana sio wezi. Asema sio wezi. Ni akaanza kuelezea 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 kuelezea. Ghafla watu wa Toni nao wamefika hapa. Hii ndio gari tulioibiwa. Sasa hapa kuna confusion sasa. Huyu kijana anasema kwamba ni ya kwangu. Alafu anasema ndio tumeibiwa. Wezi ndio hawa.
Wezi ndio hawa, haka kadogo na huyu. Sasa kwa sababu tayari wameshafahamu sasa, wameshaelezea sasa scenario, lakini sasa tulete kitabu cha gari tujue. Hebu leta kitabu cha gari. Jamaa akaleta kitabu cha gari. Gari hiki hapa inaonyesha ni toni. Hawa ni wezi. Jamani, mbona ni toni? Ni wezi kweli au inakuwaje? Sasa wezi gani wanakimbia kituo cha polisi? Wanaanza kuwaza, alafu wamekuja wametulia, wamepaki gari, wameingia ndani, wameongea na sisi, wamesema watokaa ni kina nani na anawafahamu hicho kitu hakipo hapa. Kuna jambo la kuchambua hapa. Mkuu wa kituo anasema kuna jambo la kufanyia uchambuzi. Msiwe na haraka. Tutajua tu baadaye. Kuna jambo la kuchambua hapa. Lakini jamaa wanasema I say. Tena jamaa wana munkari wanasema bwana wale kwa sababu majambazi wakitupata si wanatuua. Yani unaona sasa mchoro. Mchoro ule hapo ili kwamba mtu afe. Lakini umeanzia kwenye amekufa baba yake na huyu kijana, kumbe analengwa fulani muda ujao. Mchoro unakuwa umeshakamilika kwenye ulimwengu wa roho, unabakiza udhihirisho wake. Mchoro wa mauti, mchoro wa hasara, mchoro wa kifo, mchoro wa kansa, mchoro wa magonjwa ya moyo, kuna mchoro ulionao, mchoro wa giza ambao unatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Siku utakapoona umevunjika mguu, walichora zamani. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti. Sema kwa sauti ya kushiba. Sema kwa sauti. Sema kwa sauti kama mtu anayechukia jambo hilo. Hebu sema kwa jina la Yesu. Michoro ya giza iliyocholwa kwa ajili yangu mimi ninaibatilisha. Ninaibatilisha. Hebu sema batili, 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 batili kwa jina la Yesu. Sasa uone hapo sasa aliyekuwa amecholewa ni mimi sasa. Kwa sababu ya kutetea tetea wa nini? Mshirika uliyomtetea niko tayari kufa, hata kanisani hayupo. Ila familia yake wapo. Na hii ndio maana ya hukumu sasa. Kwamba unasimama kwa ajili ya mtu mpaka unahatarisha maisha yake, alafu yeye anawaza ni sehemu ya kazi yako. Anasema ni sehemu ya kazi yako. Yaani mambo ya kujihatarisha hatarisha haya ni utaratibu wako. Unajua kilichotokea mpaka kwenda kuyachambua hayo yote yachambuke sasa, ijulikane sisi sio wezi au sio wezi. Tukamwambia jamani, basi tupelekeni mtuweke ndani. Tuwekeni ndani mwanze kufuatilia ili tutoke, kwa sababu hapa kuna munkari, wezi, majambazi sugu sana hawa. Kwani sasa kama sio majambazi nyie, jina hili mbona la huyu? Gari hii mbona mnayo nyie? Mmepata wapi gari? Tunajaribu kuelezea jamani, iko hivi. Wanasema bwana bwana bwana, kale kaona kanasema washughulikia, shughulikia. Mpaka yule mkuu wa kituo akaniita akaniambia, mchungaji, inaonekana huyu kijana, huyu baba mwenye gari aliyewasingizia mwizi ana ndugu yake afisa wa polisi mkubwa, kwa sababu napigiwa simu kutoka ngazi za juu sana wakati wa utawala wa Mkapa, juu sana, yani napigiwa na watu kwamba shughulikia huyo. Napigiwa simu na watu, mbona mwizi mnaongea na mwizi? Mbona mnaongea na majambazi? Ananiambia, lakini sasa unanishaurije? Nikamwambia bwana, fanya hivi, tuchukueni sisi tuwekeni ndani, mpendelee kufanya upelelezi. Tukachukuliwa mzobe mzobe na huyo Devi kwenda Magomeni pale. Sasa kufika Magomeni pale polisi tuwakuta sasa watu wengi pale wanatujua, nini tena? Nini tena? Nini moto kaanza nini. Kumbuka tumetoka huko kanisani, hakuna mtu anayejua kwamba kuna Magomeni pale majambazi wanauawa. Hakuna mtu anayejua Mwenge majambazi yanauawa. Of course baadaye sasa hapo yule kijana akaambiwa, bwana, kwa kweli tumechunguza, tumefuatilia, huyu jamaa gari sio za kwake, lakini vitabu vya gari vinasoma jina lake. Kwa hiyo mpe magari yake, kwa sababu kivitabu ni yeye, mpe magari yake. Yule kijana akalia, baba sasa mimi yani nani yote ya mzee wangu jamani, mzee wangu yote jamani, mzee wangu yote yani Mafao yake yani yameishia hivyo. Sema mwanangu, yameishia hapo. Ndio umeshaliwa mwanangu. Uliingia ubia na mtu ambaye hatumjui. Sasa jamani, huyu ni mfanyakazi. Kale kabwana kalikuwa mfanyakazi ka serikali. Ni mfanyakazi wa serikali kabisa. Sema mwanangu, tuondoke, mimi nimejitahidi, umeona mawe, yani mawe yamepita, mwanangu, yameisha. Mama yake na huyo kijana yuko hapo, wadogo zake wako hapo, mwingine yuko Shujaa wa Daudi. Familia yote iko hapa leo. Naposema kisa hiki iko hapa leo. Sasa mchoro ule ulikuwa umetengenezwa ili fulani afe, ili fulani apotee, au mtu atiwe ulemavu. Unapoona matukio yanatokea, ni mchoro kabisa umeandaliwa wa gizani, ili mchoro uje uzae jambo fulani. Ikatokea baada ya miaka mingi, kale kabwana sasa kanafanya kazi mahala fulani kwenye ofisi fulani, siwezi kuitaja. Mungu alivyo ajabu kule, likaibuka la kuibuka, haijaisha hata wiki. Mungu mkali, ukiinuka juu ya watu wake, Mungu mkali. Mungu mkali, likaibuka la kuibuka. Ikaweka kwenye gazeti, bwana jamaa ameiba hela kadhaa, anatafutwa. Anatafutwa nchi nzima. Akakimbilia nje ya nchi. Amekimbia nje ya nchi, amekuja kurudi miaka 3 iliyopita. Juzi tu. Amekuja kurudi tukiwa Kawe. Anakuja hapo Kawe sasa, anakuta tuko maelfu ya watu. Anapita sasa anawaeleza watu, mimi Tony. Wanamwambia Tony ndio nini? Hakuna anayemjua. Unajua mimi baba, nataka nimuone baba nimuombe msamaha. Bwana, msamaha wa nini? Kwani wewe ni nani? Unajua zamani miaka kama 25 iliyopita, anasema ishia zako hatukujui bwana. Amevaa makubasi kubasi hivi. La. Yaani hana kitu yani. Baadaye sasa aifanyaje? Baada ya wiki mbili tatu ibada imeisha, akakimbia kuja pale mbele, baba mimi ni Tony jamani. Sasa mimi nikasema namkumbuka, lakini hii namba mbaya hii. Nasema namkumbuka ila sasa na hapo ndio ugumu wa msamaha sasa. Nang'ang'ania ni msamehe lakini msamaha hautoki yani. Yaani nasema kwa jina la Yesu, kila nisema kwa jina la Yesu nasikia mwizi. Yaani kuna wakati unajua mtu ukisema nasamehe, nakusamehe, nakusamehe, nakusamehe. Huyu hajawahi kuumizwa. Kuna wakati unaumia. Kuna wakati unaumia. Unawaza. Siku moja nikawa nahubiri hapa kuhusu msamaha. Hapa hapa. Nikahubiri kuhusu msamaha hapa, alafu kuna binti alikuwa pale akapiga kelele, hakuna! Hakuna hiyo! Hakuna! Ya sasa mimi nasema msamehe, akapiga kelele hakuna hiyo. Hakuna hiyo. Akasema, anapiga kelele mwenyewe anasema kwamba kama ni watu wa kuwasamehe ni sawa, lakini sio Inkia. Inkia sio mtu wa kusamehe. Inkia huwezi kumsamehe. Sasa sisi tunawaza Inkia ni nani? Analuka yule binti anasema sio Inkia, hakuna hiyo. Kila tukisema anasema hakuna hiyo. Kama ni watu wa kusamehe wapo, ila sio Inkia. Sasa ikabidi wamkamate, wakamleta hapa mbele. Tukamuuliza Inkia ni nani? Baadaye pole pole sasa, kumbe Inkia ni baba yake mzazi. Baba yake mzazi. Tukaanza kumuuliza kuna nini? Yaani hawezi kumsamehe baba yake mzazi, wa kumzaa kabisa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kusamehe, mtu anasema nimekusamehe, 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 nimekusamehe. Inawezekana asiwe amekusamehe. Kule kabisa unasikia kabisa mawe yanapita vuu vuu vuu. Alafu jamaa amekuwa kibunduki wanasema yuko wapi? Alafu na kenyewe kako hapa kanasema kwamba hawa pa majambazi sugu. Kaja sasa kapiga magoti, baba naomba unisamehe maisha niliyopigwa. Yaani nashindwa, najua umepigwa kweli, ila sasa naanzaje kusema nakusamehe? Naanzaje? Umepigwa kweli, amechakaa hivi. Naomba hata unisamehe tu, lakini nisisali hapa, unisamehe tu. Nasema nipe subiri subiri kidogo, subiri subiri kidogo, subiri subiri. Anasema sema tu kwamba umenisamehe, hata kama hujanisamehe sema tu. Sema subiri. Sasa hivi yuko hapa mjini, hana hata viatu. Yuko tu hivi. Naelewa eh? Nafasi imepotea, lakini ni kutoka ni mchoro.
Unakuwa ni mchoro, umechorwa kwenye ulimwengu wa roho. Unaanza na 1, 2, 3, 4, 5, aishie mtu kufa. Leo michoro iliyochorwa ikafika nusu, na ifuta yote kwa jina la Yesu. Michoro iliyokamilika 80% na ifuta yote kwa jina la Yesu. Michoro iliyokamilika 90% na ifuta yote kwa jina la Yesu. Michoro iliyokamilika 95% na ifuta yote kwa jina la Yesu. Michoro iliyoanza kujengwa na bomoa majengo na wajenzi kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu.